Kwa sababu ya afya ya mwili. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vyakula vingine kwa sababu ya afya ya roho hutakiwi kula. Na vyakula ninavyovisema hapa, usiangalie tu chakula kama wali na pilau. Chakula pia, hata neno la Mungu pia chakula. Usipokee kila aina ya mafundisho, mengine yamebeba roho ya mauti. Kanisa haleluya, watakatifu haleluya. Chakula kina mapana. Chakula kinaweza kaa neno, chakula kinaweza kaa maombi, aina ya vyakula kwa mjumuisho wake. Na jana nilikwambia unaweza ukashiriki vyakula vingine, kwa mfano vya ibada. Unakuleje vyakula vya ibada zingine bila wewe kuhusika na hizo ibada? Unafuturu, wewe ulifunga? Uko kwenye hayo maagano? Si wakatazi kula, lakini amani ya mioyo yenu iamue. Sababu wakati mwingine unaweza kaogopa watanionaje. Sio ishu watakuonaje, kiroho chako kitakuwaje baada ya kula. Inawezekana kuna watu wamekutafuta miaka mingi hawajakupata na wanajua unapenda misosi, watakutegesha kwenye misosi. Wamekuwinda usiku kukuloga, wamekukosa. Wametafuta nguo zako, wamezikosa. Waga huyu kwenye tutampata tu. Wanaandaa chakula kumbe kwa ajili ya kukuinda wewe tu. Ukila tu mauti imeingia kwako. Manake Daniel angekubali kula chakula cha mfalme, akili njema aliyokuwa nayo ingeondoka. Kanisa haleluya, watakatifu haleluya. Kuna vyakula vya kiibada, kuna vyakula vya matambiko. Tunashiriki kwenye familia, hatujajua mmebeba roho. Sasa na jana niliwaambia Mungu akisema usile, usile, usiseme natakasa. Wewe una damu yako ya kwako mwenyewe. Maana mwenye damu anasema usile. Sasa mwenye damu akisema usile, usile natakasa kwa damu ya Yesu ya nani? Maana mwenye damu anasema usile. Kwa kuna vyakula vingine tunashiriki lakini vimebeba roho ya mauti. Ni bora wasikuelewe lakini Mungu akuelewe. Ni bora ukosane na wanadamu lakini usikosane na Mungu aliye hai. Wanaoelewa waseme amen. Uhai haununuliwi, uzima haununuliwi kwa fedha. Kwa hiyo jihadhari, nenda taratibu, nenda kwa tahadhari, usibugie kila chakula. Usile kila chakula. Usipokee kila mafundisho. Naambiaga watu ni bora uwe kama kuku wa kisasa, wa kienyeji, usiwe kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa anabaki hapa kwenye banda, anataka umletee, na kile unachomletea anakula. Lakini kuku wa kienyeji anaparua, hamezi kila chakula. Na bora kufuga kuku wa kienyeji kwa sababu saa zingine hata hamna gharama, lakini wako makini kweli. Kazi yako ni kufungua banda asubuhi na kufungulia banda jioni, full stop. Lakini akija amenawiri, anaenda akaenda akaparua chakula, akaparua, akaparua, akiona kinachomfaa anadonoa, anakula, kisichomhusu anaacha. Majira tulionayo ya kanisa, tusimeze kila kitu. Kuna vingine vinapitisha mauti za kiroho. Kuna watu walikuwa vizuri kwenye maombi, lakini baada ya kula msosi nguvu ya kuomba hamna tena. Kuna watu wanajua ofisini we ni muombaji mzuri, angalia zile ofa wanazokupaga. Usifurahie tu kupewa ofa, kupewa lunch. Kuna lunch zingine zimebeba roho ya mauti. Ulipogonga msosi, angalia kiroho chako kikoje. Ulifurahia tu, umeletewa msosi, umeletewa chips, umeletewa kuku. Unaona, yani huyu ananipenda. Sio upendo. Kuna wengine wamebeba roho ya mauti, wamekuinda kwa njia nyingi, wamekukosa, wanajua kwenye njaa tutampata tu. Esau aliuza haki yake kwa mkate na dengu, aliuza kitu cha thamani. Yamkini mpaka leo Israeli tungekuwa naitwa Esau, lakini baraka ikaenda kwa Yakobo. Kwa nini? Msosi. Halo. Kuna watu mmenyang'anywa haki zenu kwa ajili ya chakula. Mmepoteza position kwa sababu ya chakula. Kuna watu hampandishwi vyeo kwa sababu ya chakula. Kuna watu hampandishwi mishahara kwa sababu ya chakula. Mlikula vyakula, hamkupima kwenye ulimwengu wa roho hiki chakula ni kizuri au kibaya. Mlibeba tu, mmeua maisha yenu. Na hata ulizi huduma nyingi sana zimekufa kwa sadaka. Haleluya. Mimi napiga picha, ningekuwa na mimi Gehazi, ukweli kabisa. Hivi nadhani kamanda mkuu wa jeshi la nchi, unadhani sadaka yake ilikuwa buku? Tutafakari tu katika akili ya kawaida.